Anakwambia kwamba mapenzi mapenzi, ngoja ni afate yalipo. Hiyo ni moja kati ya line ya kwake Makamua kipindi cha nyuma, lakini tunatia nukta kubwa. Hii hapa ni Danny Dee TV, ndo ile ile wa Tanzania ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Na mimi pia na uhakika ya kwamba wewe ni moja kati ya wanafamilia. Lakini kama hujaweza kufanya hivyo, shughuli ipo ndogo sana, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kunako mastori ya town kuna zile habari ambazo kama zilikiki sana zinazomhusisha Diamond Platnumz ku break up na mpenzi wake au mzazi mwenzake, hapa anamaanisha Zarina, Zari the Boss Lady. Lakini kama mengi sana aliongelewa hivi, mwisho wa siku tukaona paka caption za maua meusi hivi kutimba Instagram na mambo mengine kama hayo yakazidi kuhappen. Lakini Wema Isaac Sepetu kama aliweza kupiga story na Danny Dee TV na kutoa maneno yake fulani hivi ya busara kuhusiana na kile ambacho kinazidi kutrend pia right now. Subiri nikacheki na kile ambacho Wema Sepetu aliweza kutueleza hapa ndani, alafu mwisho wa siku tutaona itakavyokuwa. Msanii wa Bongo Movie nchini Wema Abraham Sepetu ametoa ushauri juu ya mahusiano ya aliyewahi kuwa mpenzi wake ambaye ni star wa muziki, hapa anamaanisha Diamond Platnumz, na mzazi mwenzie Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, baada ya kukiri kutokuwa tena katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Akipiga story na Danny Dee TV, mrembo huyo amesema kwamba ni bora wamalize tofauti zao ili waendelee kulea watoto wao kwa pamoja, kwa sababu hakuna mahusiano yasiyokuwa na changamoto wala migogoro. Kama kweli wameachana, mimi naona bora yamalize, maisha yaendelee, ingawa mapenzi yaingiliwi, warudiane ili walee watoto wao kwa pamoja, amesisitiza mrembo huyo mwenye mashabiki wengi sana nchini Tanzania. Pia mrembo huyo amegusia suala la kupotelewa na akaunti yake ya Instagram na kusema kuwa kiukweli imechukuliwa, na aliwaomba sana mashabiki zake kwamba waendelee kuwa na moyo wa subira, kwani bado anaendelea kuitafuta na pindi atakaporudisha mikononi mwake atawataarifu. Ndo kitu ambacho Wema Abraham Isaac Sepetu alichoweza kukisema juu ya mahusiano ya Diamond pamoja na kupotelewa akaunti yake ya Instagram. Pia vile vile najua una ya kwako ya moyoni ambayo unaweza ukayasema. Hebu tupia hapo chini chochote ambacho unahisi kwamba kiko ndani yako, lakini mwisho wa siku pia usisahau kulike. Kikubwa zaidi ni kusubscribe. Acha nikukumbushe tena, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Hebu fanya kama kuigusa mara moja hivi itakuletea kengele. Hiyo kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Hii hapa ndo Danny Dee TV, ndo ile ile ambayo inayozidi kutrend. Lakini mimi naitwa African Ruben aka Kenny the Conscious, unaweza ukaniita pia hivyo. Nikasema amani nyingi sana kwako. I'm out.